Naenda kufungwa siku ya leo. Ni kweli tumechapwa. Kama nilivyotabiri na nilivyopata ndoto ya kwamba Simba tunaenda kuchapwa na wenzetu wa Fuga Vyura, ni kweli tumechapwa. Na kwa nini tumechapwa? Ni kwa sababu nilisema kwamba sanda, kuandikwa sanda hapa kifuani, manake ni kwamba ni kiroho, manake Simba imefunikwa au imekufa. Na kwa masuala ya kiroho kuna jambo ambalo linasema kwamba maneno yanaumba. Na mimi nilishatamka kwamba Simba sisi tutakuwa tunatembea mwaka mzima huu kama vile marehemu ambao wamekufa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchapwa, tutaendelea kuchapwa mpaka pale ambapo jina la Simba litakuwa limebadilishwa na likaja kama mnavyoona hapa, likija likiwa Simba Dr. Manguluwe PLC. Hapo ndio Simba itafanya vizuri. Lakini pia Simba isipohamia Dodoma na Simba isipounga mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan kuhamia hapa Dodoma, Simba itaendelea kuchapwa na itachapwa na itachapwa. Lakini mimi naendelea kuwa Dr. Manguluwe, kuwa shabiki namba moja wa mpira wa miguu wa timu ya Simba. Hiyo ndiyo na ndivyo nilivyo. Lakini Simba isipomuunga mkono Dr. Manguluwe, Simba isipounga mkono Dr. Manguluwe, Simba itaendelea kuchapwa, Simba itaendelea kuchapwa na itachapwa na itachapwa na itachapwa tena mwaka mzima. Lakini Simba ikimuunga mkono Dr. Manguluwe ikahamia hapa Dodoma, makao makuu ya Simba akihamia Dodoma, ni kwamba Simba itafanya vizuri, na mimi Dr. Manguluwe nitaiunga mkono, na hata hivyo nitaweka mkono wangu. Mimi ndio Dr. Manguluwe, nimemaliza na nimefurahi kwamba nilichokiota kwamba timu yangu ya Simba itachapwa na imechapwa kweli. Asante.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.